Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa Amul Hamadi Amul ameonya tabia ya wakurugenzi kuzitumia vibaya fedha za mikopo za wanawake na vijana kuwa kwa kufanya hivyo ni kosa. Ametoa kauli hiyo wakati akikagua mabanda yaliyokuwapo kwenye viwanja vya mkesha wa Mwenge wa Uhuru vya shule ya msingi Chanika wilayani Handeni baada ya kugundua zipo fedha za mikopo ya wanawake na vijana zinazotumika kinyume cha utaratibu.
Katika fedha ambayo iogope sana mkurugenzi, sawa, ni fedha ya vijana na kina mama, iko wazi, wananchi wanafahamu, vijana wanafahamu, na akija Mheshimiwa Rais huna la kumjibu ndani ya hilo.
Aidha, baada ya maelezo hayo, Amul alimtaka afisa maendeleo wa dawati la uwezeshaji kiuchumi kumpa mahesabu ya jinsi wanavyokopeshwa na wanarejesha fedha hizo, ambapo imeonekana yapo makosa.
Wanarejesha kila mwezi shilingi 10,000 kwa muda wa miezi 10 kama walivyosema, walirejesha ndani ya mwaka ya miezi 10 shilingi 10,000.
Kila mwezi
Kwa hiyo jumla imekuwa 50,000 kwa 5,000 kwa muda wa miezi 10 walirejesha shilingi 50,000, walichukua 500,000.
kwa ndani ya muda gani?
Utaratibu huo umetoa wapi?
Upo kwenye mwongozo wa maendeleo ya jamii.
Awali, kaimu mkuu wa wilaya ya Handeni Engineer Robert Gabriel alitoa taarifa ya wilaya kwa kiongozi wa mbio za Mwenge kuhusu miradi ambayo mwenge huo utapitia.
Mwenge pia utapitia jumla ya miradi 14 ambayo kati ya hiyo katika halmashauri za wilaya zote mbili, yaani halmashauri ya mji Handeni na halmashauri ya wilaya ya Handeni. Halmashauri ya mji wa Handeni, mradi mmoja utafunguliwa, miradi miwili itazinduliwa, mradi mmoja utawekewa jiwe la msingi, miradi miwili itakaguliwa.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Handeni mjini Omar Kigoda amewapongeza wananchi kwa juhudi wanazoonyesha katika miradi mbalimbali na kuwataka kutorudi nyuma.
Pongeza kwa juhudi mlizofanya. Tuligombana kweli kweli kuhusu ile eneo hapa, lakini leo naona mambo yanaenda vizuri. Tutaonana.
Suala la kusuasua kwa fedha za mikopo ya wanawake na vijana katika halmashauri imekuwa ni tatizo kutokana na fedha hizo kuingizwa kwenye shughuli nyingine badala ya kupewa wahusika. Mwisho.